Tone la upendo. Katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde, tunaona Kristo anaendelea na kazi yake ya kuhubiri. Na leo hii tunaambiwa ya kwamba yuko pwani, na tunaona namna ambavyo anamuita Simoni. Anamuita Simoni katika kazi hii ambayo anatenda, na alikuwa ni mvuvi. Hivyo anapowakuta katika chombo, Simoni kwa sababu ya utayari wake anakuwa mfuasi wa Kristo. Anapoingia, tunapoambiwa Kristo anaingia chombo kimojawapo cha Simoni. Simoni hakujua yule ya kwamba ni nani, lakini Kristo aliwafundisha kwanza, ndipo akawaita, ndipo akawapa kazi, na watu walimsikiliza Kristo, na Simoni alikuwa mmojawapo. Yohane na Yakobo hawa wana wa Zebedayo pia walikuwa miongoni, kwa kuwa walikuwa ni washirika wa Simoni. Hivyo Kristo anapowaita anawafundisha kwanza, wanamsikiliza, na anapowaambia ya kwamba nifuate, na hakika wanakubali kutenda jambo hili. Wapendwa katika Kristo, hata sisi tumeitwa katika mazingira tofauti tofauti, katika nyakati tofauti tofauti, tulipoisikia sauti ya Mungu na kukubali kuchukua jukumu ambalo tumekubali kulichukua. Haijalishi ni baba familia, ni mtawa au ni padre, bali kila mmoja ameitiwa huo wito aliitiwa na Mungu katika mazingira ya tofauti na katika hali za tofauti kabisa. Tulipoisikia hiyo sauti, je, ile kazi ambayo tunatenda tumeendelea kumsikiliza Mwenyezi Mungu? Tunaambiwa ya kwamba hao waliokuwa pwani walikuwa wakisikiliza neno la Mungu, walikuwa wakimsikiliza Kristo. Simoni mwenyewe alimsikiliza Kristo. Ndio maana Kristo anapomwambia ya kwamba tweka paka kilindini, Simoni anakubali na anashusha zile nyavu. Asingetweka paka kilindini, asingepata matunda yoyote. Na anapotweka paka kilindini, tunaona anapata samaki wengi na anawapungia washirika wake kwa furaha ili waje wamsaidie. Hata sisi tunapoitwa na Mungu, tunapoitwa na Kristo, tunapotenda hizi kazi ambazo tunatenda, tukimsikiliza Kristo, tukisikiliza sauti ya Mungu, hakika ule utume tunaotenda au ile kazi ambayo tunafanya inazaa matunda, kwa kuwa yeye mwenyewe ndo anayetuelekeza sehemu ya kutweka, sehemu ya kuweka, au sehemu ya kufanya, au namna ya kufanya hiyo kazi ambayo tunafanya. Anapomwambia Simoni tweka paka kilindini, labda wao walipokuwa wakitafuta wale samaki walikuwa wanatweka paka hali ya kawaida ambayo sio kilindini, sio kwa kuzamisha sana. Lakini Kristo, tunapomsikiliza sauti ya Mungu, tunapomsikiliza Kristo, anajua ni sehemu gani turushe nyavu zetu ili tuweze kuzaa matunda, ili zile kazi ambazo tunazofanya ziweze kuzaa matunda. Tusipomsikiliza Kristo, tusiposikiliza sauti ya Mungu ndani mwetu, hata siku moja hatuwezi kufanikiwa. Hivyo mafanikio yetu yanategemea sauti ya Mungu na namna ya kumsikiliza Mungu, namna ya kumsikiliza Kristo ni kwa kulisoma neno lake. Maana tunaposoma neno la Mungu, ni Mungu anaongea na sisi na anataka tutende hiyo kazi kwa namna gani. Katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu, tunapoadhimisha misa hii kwa heshima ya Ekaristi Takatifu, tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu mara zote, ili tuweze kuwa wasikivu, ili Kristo mwenyewe aweze kutuongoza namna ya kufanya utume ambao tunafanya, ili uweze kuzaa matunda. Na tunapokosa utulivu wa fikra, hakika hatuwezi kusikiliza neno la Mungu, hatuwezi kuliishi katika maisha yetu. Hivyo tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu, ili tuweze kuwa na utulivu wa fikra, tuweze kuwa na utulivu wa kusikia ile sauti ya Mungu, na tuweze kuwa na utulivu wa moyo, ili hicho ambacho Kristo anatutaka tutende, hakika tukatende, na hizo kazi ambazo tunafanya ziweze kuzaa matunda. Kristo